Sana kwangu na sitaweza kukaa kuizoea katika maisha yangu. Viongozi wengi sana walijitokeza kwa ajili ya kutoa pole.
Ooh, from the start, you were first. He loves you at your worst. He'll do anything. A father, he shows you what love is.
Kina mama, poleni sana. Poleni sana kina mama.
Like your heavenly Father, I see God in my Father's eyes. I see God.
Kaka zangu na dada zangu ilibidi wasafiri kutoka sehemu yote ambayo walikuwepo ili kuja kumzika Daddy. Kuna ambao walikuwepo Ujerumani, Marekani, Zambia na Africa Kusini. Lakini tunashukuru Mungu wote waliwahi kwa ajili ya mazishi ya baba.
I am my father's daughter, as I'm loving another, see love from my Father in heaven, through the eyes of my Father on earth.
Siku ambayo msiba ulipotokea ilikuwa ni ngumu sana kuamini. Nilianza kuamini pale ambapo mwili wa marehemu babangu ulipoletwa nyumbani kwa ajili ya kuagwa. Hapo ndo niliamini kweli kwamba Daddy Sepetu wangu ameondoka na sitomuona tena.
Oh, I see God in my Father's eyes. I see God, our Father's like the Father, in the way He loves you. A father's like the Father when He carries you through. I am my Father's daughter.
Nilipoliona jeneza la babangu, sikuwa bado naamini kwamba yupo ndani mule kalala. Siwezi kuelezea jinsi nilivyokuwa najisikia kwa sababu ilikuwa ni hali ambayo sijawahi kuexperience katika maisha yangu. Kiukweli siwezi kuielezea. It was very hard. Na mpaka sasa hivi kiukweli kabisa siwezi kuamini. Lakini nadhani ndio imeshatokea. Tubaki tumshukuru Mungu. Katika kichwa changu nilikuwa nafikiria vitu vingi sana. Nilikuwa nawaza sitomuona tena Daddy Sepetu wangu, sitosikia tena My Miss World, kwa sababu yeye ndo alikuwa ni mtu pekee ambaye alikuwa ananiita My Miss World. Sitomuona tena rafiki yangu na sitomuona tena babangu. That's it.
Kwa niaba ya Wizara ya Mambo ya Nje, watumishi wake na wafanyakazi, naomba nichukue nafasi hii kutoa pole za dhati kwa familia ya Mzee Sepetu. Hatuna maneno makubwa na wala mazuri yanayoweza kuwafariji ndugu na jamaa kwa msiba mkubwa huu. Naomba familia, ndugu, jamaa na marafiki tuamini kwamba mzee ameondoka tu, kwa sababu ataendelea kukaa ndani ya mioyo ya jamaa, marafiki na hasa familia.
I would ride on your shoulders and look out on the world, pretending I was big and tall like you. When you were there to hold me, I never was afraid. You made me feel there's nothing I can't do. If I'd spread my wings to fly when I was very small, I knew that you'd be standing by to catch me if I'd fall. You're my hero, chasing the monsters from my room, going on trips around the moon. The one who's always been there faithfully. You're my hero, and 'cause you're my dad, I'm twice as blessed and lucky to be me. As I kept getting older, we often disagreed, but you let me find myself in my own way. And it's funny how just lately I've come to recognize how wise you are becoming every day. There's so much you've given me. I hope I made you proud. You're everything a dad should be, and it's time to tell you now. You're my hero. You didn't have to say a word. Your love was the message that I heard, inspiring me to be all I can be. You're my hero, and 'cause you're my dad, I'm twice as blessed and lucky. I'm so lucky to be me. Dad, you're my hero.
Baba yetu hakuwahi kupractice katika dini yoyote. Though alikuwa yuko very very straight na sisi, alikuwa na yuko tayari with us kuwa either Wakristo au Waislamu. Wakati yuko kitandani, hapo ndo alipotuambia kwamba yeye ni Roman Catholic. Kwa sababu tulimuuliza, you mpagani? Akasema hapana. Muislamu? Hapana. Hindu? Hapana. Akasema he is Roman Catholic. Kwa hiyo hapo ndo tulipojua kwamba kumbe our dad Was Roman Catholic.
Somo katika kitabu cha Hekima ya Sulemani. Roho zao wenye haki wamo mikononi mwa Mungu, wala maumivu hayatawagusa. Machoni pa watu walio wajinga waonekana kwamba wamekufa, na kufariki kwao kulidhaniwa kuwa ni hasara yao.
I would ride on your shoulders and look out on the world, pretending I was big and tall like you. When you were there to hold me, I never was afraid. You made me feel there's nothing I can't do. If I'd spread my wings to fly when I was very small, I knew.
Napenda sana ni washukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na viongozi wengine mbalimbali ambao walikuja kutoa pole, na wote kwa ujumla ambao walijitokeza, ndugu, jamaa na marafiki, kwa kuhudhuria na kumzika Daddy Sepetu. Alizikwa na akazikika and nimefarijika.
Nimesikia kuhusu Bongo Movie na walichokuwa wamekipanga, lakini mwisho wa siku mimi naweza kusema kwamba haiwezi kubadilisha chochote. Kilichotokea kimetokea. Angekuja Bongo Movie yoyote, sio kwamba babangu angeamka au asingekuja, not like my dad angekuwa yuko hai au yuko alive. Imeshatokea. Wameacha kuja kwenye msiba, ni wao, sio Bongo Movie nzima. Ni baadhi tu ya watu ambao wanauelewa nadhani na upeo mdogo, unaona, ambao waliamua kutokuja. Lakini niliwaona Bongo Movie wengi, walikuwa marafiki zangu wengi, kina Batuli, kina Esha, Wolper alikuja, Lulu, JB alikuja, Jokate alikuja, Adam Kuambiana alikuja, ambaye naweza kusema kwamba nimpe my special special thanks and appreciation, ambaye alijitolea from the beginning ya msiba mpaka the end, ni Dr. Cheni kwa kweli. Dr. Cheni, I thank na nazidi kumshukuru. Watu wengine kama marafiki zangu kama kina Kajala, kina Zamaradi, wale sio marafiki, wale tayari ni ndugu. Kwa hiyo siwezi nikawaweka kwenye appreciations wala kwenye thanks. Daddy Sepetu amebaki kwa historia, lakini kwangu mimi na pamoja na familia yangu ataendelea kuishi milele.
It's too hard to say goodbye. Just can't say goodbye.